What's up, beautiful people? Good morning, good evening, good afternoon, or yes, it will always end from good afternoon because there's no good night. But anyway, generally, how are you all doing today? Are you all doing amazing? Are you all having an amazing day? Of course, me, I'm doing great. I'm happy. And thank you so much, guys, for clicking into this video. And yes, opting to watch Mr. Why Not Kibe. I'm Kibe himself. So welcome, guys. I'm coming straight from this point, and they've already welcomed me. So I'm coming straight from this point. See, guys, the trees are well trimmed. Very nice. Yes, and this is Antarctica here. Antarctica is chilling over here. She's quite dirty. I've not cleaned her for a while. So today I think I'll go to the car wash, or yeah, to the place where I wash Antarctica. So yes, guys, so that is it. So today, welcome to today's video, guys. Today is an amazing video. Today is an interesting day. Quite another beautiful day. Thank you so much, guys, for watching yesterday's video, and please continue watching it. And I've read your comments. I see a lot of things. I see a lot of good messages, and I see a lot of encouragement. I see a lot of things, and you also advise me, guys, on a lot of other things. So I'm of course putting into note everything that you guys are saying, and thank you so much, guys, for vibing with the videos. And kindly let's enjoy and let's support our channel to grow so that we can continue helping people. When the channel grows, it puts me in a position where I'll be able to help and change lives. Yes, guys. So today I'm gonna see another case, one case of a certain person, and we'll just get to see when we meet them. But first, I'm at this home where they directed us yesterday, and you remember the shop where we bought the shopping there. Yes. So here I want to see the father of the home. I just want to check on his blood pressure. He just wanted me to check on his blood pressure yesterday. Hey, I can see Mr. Jackson over there. Yes. So yeah, I want to see him, maybe take his blood pressure and maybe his blood glucose, and that will be it. And then we'll proceed to today's case. So yes, guys, welcome to today's video. Subscribe. The day might be really amazing today, so let's keep it locked and tuned as we see how the day goes. Yes, guys, so let me start with them. Say hello, check on their blood pressure, and then we move on to the next case. So kindly subscribe and keep it locked and like the video, guys. Yes. So let me take off this. Let me take off this drug pack. Yes, so this is how it will be, guys. I'll be putting my drugs here. This is the hospital now. This is our pharmacy. This is where our equipments are. Here I'll put some of my things I need. Some of the basic things that we need for the mission, for our survival, for us now. And then our tents will stay here, and then our clothes will be there. Some of them here. So yeah. So let me unlock this and we go see them. Yes, guys. All right. Let me go first say hello and then see you in a minute. Yes, guys, I've met Mr. Jackson here. Haya, salimia watu. Sema hello.
Hello.
Yes, guys.
Habari yako?
Yes, he's saying habari yenu.
Asante sana.
He's saying, say how are you? Sema how are you?
How are you?
How are you?
Yes.
Yeah.
Na wewe how are you? Sema how are you?
How are you?
Wewe how are you? Habari yako?
Habari yako?
Na wewe nakusalimia sasa.
Eh?
How are you?
I am fine.
I'm fine.
Okay.
Eh.
That is, I was trying to say hello.
Yeah.
All right, guys. So Mr. Jackson is saying yesterday after washing the wound, he really, oh sorry, he really got a lot of pain in this area.
Eh.
The reason why is because where he usually goes to clean, they clean with, I think, normal saline only and no iodine.
Cheru
Eh?
Now yesterday we put a very good amount of iodine inside and we closed it with an iodine.
Lazima. Eh?
So he said the night was crazy, and even in morning, until morning, that's when it stopped burning and itching. That was the iodine. So he says he has never experienced that type of pain. But yes, that was it. So nakwambia ni dawa ilikuwa hapo. Sawa sawa.
Ne.
Hakuna wasiwasi. Sasa inakuwa dawa kidogo kumaanisha iko smart.
Eh, mko.
So I'm telling him now that was medicine working and now the wound is very okay.
Eh, lakini. Eh.
Yes. Okay, sawa sawa.
Eh.
Chonjo, eh? So mambo iko sawa?
Yeah. Hello.
Things are okay. Mambo, what is it? Nini? Ne.
Eh?
Miki?
Ene.
Kale mi ng'olyo?
Mamito nito kakoutut akot monget ale ole makomeche sobet.
Oh, ututi, ututi. It's burning.
Itching.
It's itching. Yes, good.
Ichi ututi ano? Oh, sawa sawa mami.
Akot yu anget ale sopet notok.
Koisugei mapanyek.
Lakini mepwan kwony anyun
He's saying the swelling is reduced.
kwawet ale kwale makerusot anyun.
He's saying they used not to sleep, but now at least it's becoming okay. Okay, Mr. Jackson. Sawa sawa, eh?
Aya.
That's him. He's okay. So let me go check on the pressure of the man of the house.
Aya, kongoi amwa siketuiye.
All right, guys, I finished checking on him. His blood pressure is very okay. His blood sugar is, we've managed that. We've controlled it, and he should be fine. So it's time to go to see these amazing people or this amazing person. So yeah, I've taken back my stuff. So let's go and see her. So see you there, guys. You get to see what case we are dealing with, or what is the case. Yes. So guys, this is how we enter this home. This is the home. Saying hodi, which is hello, or like knock knock. It's like hello. So let's see what is happening.
Mama Jero. Asante.
Okay.
Kusema kitu yangu ya shule.
Yes. All right, guys, those are beautiful people. We finally arrived at this home. It's a very beautiful home, and we are here. We've had a very lengthy conversation with them. I've got to know their story. So it's high time that I really introduce them to you guys. So I'll first introduce them you to her mom. Yes. So yes, guys, this is their home. Yeah. There's a cow here grazing. This is a borehole. I'll show you guys later. This is their kitchen. This is their home. And now let's introduce Mama. Mom, mambo.
Oh.
Ambia watu how are you?
How are you?
Na wewe how are you? Wewe habari yako?
Habari yako?
Aya, na wewe how are you?
How are you?
Wewe uko fine?
Yeah, I'm fine to you.
You're fine?
Yeah.
Yes. Wewe unaitwa nani? What's your name?
My name is Rael.
Rael.
Kipchumba.
Rael Kipchumba. So you are good, Rael. You're doing good.
Yeah.
Yeah, very good.
I'm doing.
So tumekutembelea leo. We have visited you today to come and say hello to your daughter Cherono and to say hello to you again.
Yeah. Yes.
Nimekuja kusalimia Cherono na kusalimia pia wewe.
Yes.
Sawa sawa. Kwa sababu I told you I am a doctor who goes to the community to see people in the community. Mimi ni daktari ambaye naenda kuangalia vijijini, kuangalia hali ya watu bure tu. Bure nikipiga story. So I'm telling her I'm this doctor whom goes into the communities to see people for free and just get to know their stories. So we visited you today. Nimekutembelea leo. Yes. Si ndio?
Welcome.
Asante. So I'll introduce her and then I'll come back to you. Sawa sawa?
Yes.
Okay. Guys, you remember this is Margaret. She took us to Jackson and Selina's home yesterday, and she has also brought us here today. So she can also say hello today.
Hello to you.
Yes. How are you doing today, Margaret?
I am fine.
You're fine?
I am fine.
Thank you so much for bringing us to Cherono's home.
Welcome.
All right. All right, guys. So that is her. That is Margaret. And now here is Cherono. Cherono. Sema hello.
Le hello.
Ikat video.
Le hello. Pirchi simoit nin surut lechi hello.
Yes.
Hivyo sasa.
So, guys, this is Cherono. Cherono, mambo. Hapa kuna watu nataka wasalimie. So unaona unajiangalia hapa. So kuna watu wanakuangalia hapa. Haya, nataka waongeleshe. Hawaonekani? I'm telling her hiyo ingine haioni.
Mi naona tu kwa hii macho lakini naangalia.
So guys, yes. Haya, ngoja sis kidogo. So guys, we are telling her to hold on a little bit. So she's a very nice girl. She can really talk very well, but not in English. She can talk in Swahili. So she's a 27-year old. Uko na miaka 27. Unajua miaka yako? Unajua miaka yako? Unajua ulizaliwa mwaka gani? Unajua ulizaliwa mwaka gani?
Kale itinye kenyisiek ata? Oh, niko ni 20, yangu ni 27.
27.
Mimi ni mkubwa zaidi.
Wewe ni mkubwa zaidi. So she's saying she's 27 years old and she's saying I'm very big, I'm very old.
Karibu keechin ak daktari.
I'm very big.
Karibu keechin ak
Yes, actually we are almost same age. Yes. Tunatoshana na wewe miaka. Mbona unashangaa?
Ile mzuri.
I'm telling her she's almost my age mate and she's very happy. So this is Cherono, guys. What's jina yako ya kwanza ni nini? What's your first name?
Ade?
Jina yako ingine
Oh, jina yangu.
Kainenyin ko
ni?
Jina yangu nilikuwa naandikwa kwa shule ni Mercy Cherono Kipchumba.
Mercy Cherono Kipchumba.
Yes.
So her full name is Mercy Cherono Kipchumba.
Lakini hii jina ya kusema basi peke yake najua tu, lakini Cherono peke yake nimeshindwa na Kipchumba.
Okay. Kuandika ama?
Ah, Kipchumba wanaandika K, lakini yenye inafuata K ni imenishinda.
K. So I. I. So
Kere in koroi Cherono saina simoit.
she's trying to say she can spell her name, but she can write her name, but she can write a very few, like Kipchumba, she can write K, but she don't know what follows next. So I'm telling her it's an I. So let me introduce you guys to Cherono. So Cherono is a 27-year-old, who was born, of course, 27 years ago. And okay, her mother will tell us that. Or she has already told us that. So Cherono was born 27 years ago, and they were twins at first. But unfortunately, we had this IUFD, intrauterine.
Ker Cherono koroi.
I'm the one talking now.
Oo.
They're telling her to look at this. So they were twins when they were being born. So the other twin, we had a case of intrauterine fetal death. So he or she succumbed before birth. And Cherono was left as the other twin. So Cherono was born, discharged, and a few days later, her mom realized that she has a quite a deformity in her hand. You can see she has quite a deformity in her hand. So the mother was like, what, they didn't really know what is really happening. So later on, they went to the hospital. They were told she has polio. So poliomyelitis, I know most of you guys know what poliomyelitis is. So she was told, don't really give her, don't let her get injections or medications. So she was told to go and use herbal medicine. So they've been using herbal medicine. So Cherono grew up very well, very okay. But later on, they realized again that one day she developed some twitches. Guys, you know twitches? Twitches is when you start having these involuntary movements of your body, either one side or both sides, or yes. So she started having those twitches. So it was this night when they developed these twitches. Sorry guys, there's a power saw over there cutting some tree. So sorry for the noise if you I hear some noise. So she developed twitches in this night. She was 3 years old. So she was twitching at night, and her mom, Rael, now they tried to take her to the hospital. So according to what she said is they delayed taking her to the hospital. So the twitches affected her side, one side of her. So she got an hemiparalysis, a one side paralysis. So going to the hospital, everything, that's when she was diagnosed, of course, with epilepsy. So epilepsy, of course, you know, it's a condition of the central nervous system. And yeah, so she was diagnosed with epilepsy. And yes, right now she's a non-epileptic patient whom she's been having quite some episodes, which it was so rapid during her early stages, but currently it's not rapid. So that hemiparalysis caused her hemiparalysis of the right side. So that being said, her right eye can't really see, her right hand is really inactive, and her right limb is also very inactive. So since that time, of course, the hemiparalysis has affected growth of the right side. So that means her right leg is slightly less in terms of length than the left leg. So the right leg, the right side is, so she has some mild hemiparalysis, not really total paralysis, but the right side is affected, secondary to epilepsy complication. And she's quite a very amazing. So she went to school, she joined a special school in Iten, in a place called Iten. The school is called Mindililwa. Aliingia shule lini? I'm asking her when did she join school.
Kichut sukul Mindililwa.
Kwa zamani.
Kitambo. But alisoma miaka ngapi? I'm asking her for how many?
Almost 15 years.
Oh, she was 50. Alisoma huko 15 years.
Kiit 15.
Kiwo Sergoit korok alianza hapa
Akiwa mdogo.
Akiwa mdogo ndio akaenda huko kama imeshindikana kabisa.
Okay. When she was 15. Okay. So she started from a certain special school around here, and then she went to another special school somewhere else. And the special school, she was really doing good. She's been really amazing. Until now, the episodes of epilepsy were becoming maybe too frequent, in that the school advised them to first go and treat that so that they can come back to school. So vile aliambiwa Mindililo aende atibu kwanza akuwe sawa ndo arudi shuleni, hamjarudi mpaka sasa. Ni hivyo ndio ilikuwa?
Hajarudi.
Mbona alitoka shuleni?
Mpaka saa hii.
Aliambiwa aende atibiwe kwanza kwa sababu ya ile epilepsy,
Ilikuwa unajua hii kichwa ilishonwa mara mbili sasa saa yote hospitali mpaka nikaambiwa peleka sababu anaweza leta hasara
juu ya kuanguka. Yes. Yes. So the school is boarding, si ndio?
Boarding.
So the school is a boarding school. So Cherono or Mercy developed, of course, the epilepsy episodes were becoming too many. So she usually have had frequent falls. She used to fall most of the times and injure herself. The mom is saying she has had quite a number of injuries on her head, and she had quite a number of injuries on her head, and even they had to go to the hospital all the time to fix those injuries and those many things. So she was told, let's go home first, have a medication or be treated, and then sema tu. What are you saying?
Oo kalen kachikil kikale makwerie korotik
Sema. She's trying to.
makwerie kabisa akokachikil kole head conclusion
Yes.
Anaangusha.
Yes. So she's trying to explain how epilepsy works. Hivyo ndo hiyo key inafanya. Yes. So yes. So she was told to go home and manage her condition. So vile mlikuja nyumbani, mkaenda mkafanya matibabu kidogo ya hiyo kuanguka, ama alikaa tu nyumbani ikaanza kutulia peke yake? Yeah.
Nilikuwa napelekanga hospitali.
Okay. So they used to go to hospital for her management, and that's when hapo ndo alianzia ile phenobarb, ama alikuwa ameanza kitambo?
Alikuwa ameanza.
Yes. So you know when you use phenobarbital, it controls at least these seizures and these episodes of epilepsy. So she had already started phenobarbital, but of course she went for further reviews in hospitals, and currently the episodes are reduced. Sasa hii imepungua.
Kale
Imepungua lakini inaenda saa ile unasema amepona inaanza.
Inaanza. So you know guys, epilepsy is, so she's saying yes, she's very okay, she has improved, but it just goes up to some point, she gets the episodes. So from again what they're saying, they are using this phenobarbital, but they stopped using it. So you stopped using phenobarbital, uliacha kutumia dawa
Sababu ya pesa.
sababu ya pesa. Okay, so they stopped using this phenobarbital, this drug that controls these episodes, because of financial reasons. So ulistop kutumia lini? Uliacha kutumia hizo dawa lini? I'm asking her, when did they stop?
Last year.
Last year. So they stopped using the phenobarbital or the drugs to control the episodes last year. So ever since last year up to now, they are not taking any medication secondary to finance. But so episodes zimepungua, hiyo kufanya imepungua, but wakati mwingine inakuja.
Kidogo.
So the episodes are reduced, yes, but it still comes. So of course that will need to still go back to those medications to at least control it. So hiyo itabidi kidogo tumerudi kwa hizo dawa, ndio at least kidogo tu amezemeze tu control, ipunguze hiyo effect. So hiyo dawa mko nayo sahi? So they don't have that medication, but I want them to get this medication so that it gets controlled. So they don't have the medication because they have no finance. So mimi nitakupatia 30 days, nitakuletea ya kama miezi 2, alafu utaona vile mtameza. But mimi nataka meze tu vizuri kila siku. Okay? So I know the drug, I can get the drug easily. So I'll get them drugs for 60 days or 90 days if I'll get it at an affordable price. So nitaleta ya 2 months. Sawa sawa. Mkae nayo ndio tupunguze hiyo episodes. So that is how we'll first try and change their situation. We deal with the effect of epilepsy, because now they don't have the drug. We'll get them the drugs for at least 60 days. Or according to how the drug will cost, I can get them for 90 days.
So yeah, that being said, her episodes are very okay. She's doing fine and she's here. Cherono, Mercy, uko smart. Uko sawa? Utaambia watu nini? Hebu wasalimie. Guys, she even has a poem for you guys. She can recite a poem for you guys. Umesema, she guys, she's saying hello.
Mashairi.
Yes.
Ak imwoe ak ikere in koroi amu mi biik orit che kerin.
Hebu tonon kidogo, kitembean kidogo.
Tonon.
Acha nimwambie asimame. I'm telling her to stand a little bit to walk. Come.
Wi pole pole ole mi chichoto.
So I want her to come like this. So you see guys, this is how she is. Haya, sawa, turudi.
Wi pole pole. Pole pole.
Haya, let's go. Come. Yes guys, that's how she walks. You see, this leg is quite smaller than the other one.
Mechakte simemut
This is how the arm is. And yes, this side is semi-paralyzed. Yes. Haya, turudi. I'm telling her we go back. Yes, so you see how she's standing slowly. Okay. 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 So this arm, of course, can't become straight. That's the posture.
Tonon. Kerip so in chichi.
Okay. Haya, twende tuketi tu.
Tepe ng'weny.
So I'm telling her just go sit.
Si mimi nasimama kwanza, nasimamanga nikichoka
Oh, unasimama?
Tepe ng'weny
kukaa.
Oh, sawa.
korok Cherono.
She's saying if I'm tired of sitting, I can stand. So she feels like standing. Okay. Yeah, good. Good Cherono. Yeah. So wewe habari, wewe shule? Umesema unapenda shule? I'm asking her if she loves school.
Si mimi napendanga.
Wewe unapendanga?
Si mimi napenda, hata mimi nataka niende kusoma kabisa, alafu nikimaliza shule mpaka kufika form 4, alafu naenda pata pesa naletea mama kununulia hata kitu, hata kwenda kwa huyu mama kununua hata kitu.
Yes. Hey.
Hata kama
So first she's saying, yes, me, I want to go to school.
Afadhali Cherono.
Me, I love school so much. Me, I want to study. I want to go up to I finish my high school. I go work. I get money to support my mom so that I can even be going to Margaret's shop and buying things for my mom. Hey, that is nice. Hebu jipigie makofi. Clap for yourself. Yes, guys. Yes. So she's saying, you've heard that's what she said. Yes. Haya. Uh-huh. So nataka kurudi shule. I'm asking her if she really wants to go to school. Unataka kurudi shule?
Yes,
Kose kole
nakaa tu narudi.
Unakaa tu unarudi. So kwa nini wewe hukuenda shule? Ulisema kwa nini wewe hujaenda shule sahi mpaka sahi? I'm asking her why have she not gone to school? I want to know if she, of course she knows. Kwa nini? Ulisema kwa sababu ilikuwa unaanguka anguka, si ndio?
Nilikuwa na unajua watoto wa shule Mindililwa wanafanya kazi, wanaenda alafu wanasimama kwa parade hivi na kutembea. Unajua kuna watoto wengine tena, kuna watoto wengine walikuwa wanapewanga hiyo dawa ya daktari ile ndogo.
Yes.
Ni watoto wengine wa Catherine na mwingine yenye anaitwa Nchiboy.
Haya.
Alafu tena mimi ni Cherono, alafu kuna mtoto mwingine amekuja tena anaitwa Chebet mwenye alikuwa mtu mwingine. Alikuwa anashikwa na mkono mwingine hapa na anatumia hiyo mkono na yeye anaoshewa manguo na kuoshwa yeye na kunini yeye tena. Unajua ni yeye alikuwa mgonjwa tena akaenda kwa daktari mwingine akavunjiwa mkono. Alafu hii mkono ikakaa bila mkono. Akaenda sijui alikuwa anafanyiwa nini na daktari. Ni tu mimi peke yangu tu.
Okay guys, so she's slightly diverted and she's just telling us a story of when she was in school. So she's saying, you know, when we were in school, we used to go to parade and then we had some of the students who had maybe condition like mine. So she's saying some of the kids who had condition like mine was another girl called Cherono, and her name is Chebet. So Cherono's hand used to be like this way, but one day the teacher used to give her these small tablets, of which that is phenobarbital. And then one day she was taken to the nani alifanyia mkono wake, alivunja mkono wake hivi? Daktari.
Unajua mama yake kwanza alipigiwa simu. Unajua mama yake ndiye alikuwa unajua walimu wanaanza kupigia wazazi simu, alafu anaambiwa ati kuja peleka, alafu huyo mama akaenda kwa Iten kupata daktari na akaenda kuvunja hiyo daktari kuvunja mkono.
So she's saying, you know, when you're in school, they call your parent. So they call your parent and then your parent will come and then she takes you. So she can talk. She really like talks very straight for a very long while. So she says the mom came, took the kid to the hospital and the kid's hands was pulled back and ikarudishwa mkono.
Lakini
Mkono yake ikavunjwa ikafanyaje?
Yo.
Ikafunjiwa tu alafu hiyo daktari akashona hiyo mkono.
Oh. Mokochubet.
Alafu ikakuwaje? Ikakuwa sawa?
Ikakuwa mzuri, lakini ni mimi tu peke yangu.
Ikakuwa straight hivi. Oh, okay.
Konyo chito.
Lakini mimi sioni kitu na kuandika tu kitu hivi.
Okay. So she's saying that that girl whom had the same hand like her, she went to the hospital and it was fixed like this, and now her hand is now okay.
Sioni vizuri.
But now it's only me whom I have not been fixed like my hand like that. But now this beside that, I can't see my right eye can't see. So nasema hii macho haiwezi.
Si unaona ndio ile blackboard sasa mimi nimeandikiwa kazi sioni vizuri.
Yes, so she's saying in school when there's a blackboard, the teacher has written things, but I can't really see well. But unaweza kaa mbele. I'm telling her, but you can sit in front.
Nikikaa kwa mbele, walimu wanaandika ile ndogo zaidi.
Oh, so she's saying when I sit in front, the teacher writes so small I can't see. Unaambia
Naambianga walimu waandikie mimi ile kazi kubwa yenye inaonekana.
kubwa. Yeah. Yes, she's saying I now tell the teacher write big that I can see. Alafu mwalimu anaandika.
Walimu ndiye anaandika alafu watoto anaandika.
Alafu unaona. Alafu unaona pia.
Mi naenda tu.
Akiandika kubwa si unaona? Ukiwa umekaa mbele alafu mwalimu andike kubwa kubwa si unaweza soma?
Mi naenda mbele alafu naambia walimu usiniandikie ndogo, ni ndogo, andika kubwa.
Andika kubwa. Sasa akiandika kubwa unaona?
Mi naona kubwa.
Bas. So she's saying, now you know when I sit in front, I tell the teacher to write big. And the teacher writes big and I now see. Very good, Cherono. So wewe unataka kurudi shule, si ndio?
Nataka nipone kabisa alafu niende rudi.
Yeah. Yes, she's saying I want to heal and then go to school and come back.
Unajua iko nini tena,
Uh-huh.
iko nguo zangu tena iko shule manguo.
Oh, she's saying my clothes are in school. Manguo za shule iko huko.
Iko
So utaenda utapata.
walimu alikuwa na mimi naandika, wanashika sanduku yangu wanapeleka kwa ofisi, wanaweka kwa mabati ya ofisi juu. Walimu wanashika kupeleka.
So she's saying, of course, her property is still in school because when she left, the teachers took her property and put somewhere in the office on top. So the things are still waiting for her. So vitu yako bado iko shule?
Ni
Si vitu yako iko shule bado?
nini?
Hiyo vitabu yako na masanduku yako.
Walimu ndio ana nini?
Anaweka. Aliweka vizuri.
Walimu anapea watoto alafu ni watoto anawekewa.
Yes, so she's saying the teacher, the students give the teachers prop things and then the teachers will keep for the students. Okay. So uko tayari kwenda shule? I'm asking her if she's ready to go to school. Uko tayari kwenda shule? Uko tayari?
Niko tayari.
She's ready.
Si unaona mimi naambia mama mimi nataka nirudi niende shule kusoma.
Yes, she's saying, you see me, I'm telling my mom I want to go back to school and read. Eish, eish, Cherono, you're very ready.
Nzuri.
Ah, jipigie makofi tena, I'm telling her to clap for herself. Jipigie.
Rabache eut.
Ah, yes, she's clapped for herself. Good, Cherono. So, basi tutaona vile tutakusaidia kupeleka shule wewe kama utaenda tena. Yeah. Unalipa school fees? Pesa ngapi?
Niliwacha kama ni 15,000.
Per year. Per year. Kwa mwaka.
Every term.
Every term.
Every
She's saying the school is $100 per every 3 months. Ama ni 4 months? Term moja ni miezi?
3 months, 3 months.
Tatu.
3 months. So it's $100. That is 15,000 Kenyan shillings every 3 months. And they go 9 months. So they go three times. So enda mara tatu, yes, three times.
Mara tisa.
So that's like 20 US dollars or no, 200 US dollars for the whole year. But until she's really, really ready to go to school, that's when we can see if we can really contribute and do something for her to go to school. Because they are my neighbors, so I'll be with them, of course, for a very long time. When they are around me, I can be able to trace them for the longest time. But if it's people from the distance, it's not easy for me to trace. But my close neighbors, it's easy for me to trace them. So I won't really feel anything when we contribute and we make her go to school. Because you see, she's very, very, she has a vision. She says, I want to study and come and help my mom and do everything. So we really like that. So Cherono, wewe ukiwa tayari kwenda shule, tutakupeleka shule. I'm telling her, when you're ready to go to school, we will take you to school. Tutakupeleka shule ukiwa tayari. Sawa?
Hata watoto walikuwa naambiwa tena hii watoto wakubwa naenda kanisa na mimi naambia mwalimu mimi najitayarishanga na kwenda, alafu naambia mwalimu nipeleke polepole na mimi naenda nafuata. Unajua watoto wanapangiwa laini waende.
Yes. So she's saying when I'm school, I just tell the teacher to take me slow and when other students are told to make queues and lines, I tell the teacher to take me slow and take me maybe to the, if it's eating, take me to eating. So unasema hata unajua kuandika. I'm asking her, you're saying you know how to write?
Mi sishiki penseli kwa hii mkono.
So she's saying I can't really hold a pencil on this hand.
Nikiandika hata penseli hivi inavunja.
So she's saying when I hold the pencil with this hand, it breaks the pencil. So unatumia mkono gani kuandika? So I'm asking her, which hand are you using?
Pencil. Mimi natumia hii mkono kushika pencil.
So she's using left hand to write. So unajua kuandika 1 mpaka 100 na hii.
Hii hata kuandika hata yote.
Hey. She's saying yes, I know how to write from 1 to 100, all of them with this hand, with left hand. Unajua kuandika hii mkono wa kushoto, si ndio? Yeah. So yes guys, that is a Cherono. Cherono, other than that, she'll need physiotherapy. Because you see guys, she's having a slight swelling on the limb because of course, not too much activity. So fluids you can collect around. It's similar to maybe when you travel for long distance, you get the swelling because she can't really step on the foot. So that is it. So she'll need some physiotherapy. So her mom says she used to take her to hospital, but now physiotherapy ilikuwa unalipishwa, si ndivyo? Ukienda kila siku unalipishwa. So she was saying, of course, every physiotherapy session was charged. But I want to advise her on how she can do it at home. Nataka ujue vile utafanya nyumbani. Unakanda kanda tu miguu, mkono. Alafu kuna ile mpira ya plastic ile kama ya watoto wanachezeanga ile kadogo hivi. Yes, lakini tennis ni ngumu. Kuna ingine inakuanga hivi.
Na huu
I'm not trying to explain to them how they can do physiotherapy at home. So first I told them they'll be like at least doing some physio on the legs, like at least pressing with the legs slowly like this, slowly, slowly. Hii joint unaifanyia fanyia hivi. The joint, they move the joint slowly every day, jioni before she sleeps. You do that, you compress, compress the hand. Akiwa amelala tu hivi. You compress, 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 compress the limb. Mfanyia fanyia massage kidogo. Mkono unafanya fanya, unamwambia fanya fanya hivi. Unaona? Nataka ufanye zoezi ndio mkono irudi smart. Sawa sawa. So nataka kila siku jioni wanafinyia finyia mguu ndio iwache kufura. Alafu hii mkono unafanya fanya hivi kidogo. Hivi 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 sana sana kidogo. Mpaka itaanza hata hii. Nataka utakuwa unafinya finya kampira hivi hapa. Hivi unafinya finya hivi. Inapatia nguvu mkono. Alafu utakuja ushike kila kitu na hii mkono. Sawa? Sasa nitaeleza mama. Sawa? So I'm telling them there's a ball they can be using to be like holding like this, to give the finger strength and everything, so that it can even come a point where she can carry this. Inataka itafika hata wakati unaweza beba hii na hii mkono. So ukifanya fanya itakuwa strong. I'm telling them when they do physiotherapy to this hand, it will become stronger. Of course, surgical interventions to correct this can happen, but now not really necessary. Yes. So that is that. Okay, Cherono. Sawa. So mama atakusaidia, utatengeneza, fanya fanya hivyo. So umejua hiyo kampira? Kale katoi ya watoto, ni kama ile ya watoto kuchezea.
Angot
You know, afanya finye hivi.
Sawa sawa.
Vitu kama hiyo. So that will help with the hand, and then mguu you will do that massage massage. Mimi nitakuorganize kesho, nitakuwa nimekuletea those madawa. I'm telling them tomorrow I'll have brought with for them those anti-epileptic medications which they don't have. So I'll give them that. We do that physiotherapy, and then when she is completely ready, we go to school. Ukiwa tayari tunaenda shule. Uko tayari? Yeah, she's saying she's ready. Okay guys, so that is her. So she was saying she even has a poem for you guys. Unasema uko na shairi? Unaweza ambia watu shairi?
Mimi naanzia 1 2 3 kwanza.
Okay, she wants to first tell you guys 1 2 3. Okay, she wants to count for you guys. Haya, hebu waambie basi.
1 2 3.
Yes.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70.
71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Ay, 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 I'll clap for you. Hey, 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 hey.
Shairi sasa.
Hey guys, you see how brilliant she is. Yeah, that's nice. Mi nafurahi sana. Haya, uko na shairi tena? Utatuambia shairi sai? Ama inapiga kelele?
Kimwochi shairi cho korni.
Iko shairi utatuambia?
Hiyo ya mwalimu.
Nilikuja duniani.
Okay. Now she has a poem. Now this is a Swahili poem.
Nilikuja duniani.
Uh-huh.
Nilikuja duniani, wazazi wangu wakanilea, nikaondoa ujinga wangu.
I came to the world.
Mama akajaribu lakini alishindwa, baba akajaribu lakini alishindwa, daktari akajaribu lakini alishindwa. Ni mwalimu peke yake aliondoa ujinga wangu. Sasa naandika na tena nasoma. Hongera mwalimu, Mola kubariki. Asanteni. Natazama milimani. Je, msaada wangu unatoka wapi? Natoka kwa Mungu, muumba mbingu na nchi. Asanteni.
Eish. Guys.
Good girl.
So I'll translate for you guys. The first poem says, congratulations, thank you, my teachers, for giving me knowledge and removing the foolishness, of course, giving you knowledge, because maybe our parents didn't able to do that. My mom was not able, my dad was not able, but you, the teacher, was able, the doctor was not able, but you, the teachers, were able to give me knowledge and remove foolishness.
Kweli.
So congratulations to you, my teachers. That was the first poem. The second poem ilikuwa aje? Ya pili, the second one, she was still okay.
Msaada wangu.
Oh, she was saying, my help comes from above. Hebu sema hiyo ya pili. Hongera, msaada wangu.
Shairi. Shairi. Nilikuja duniani, wazazi wangu.
I came to the world. No, okay.
Nilikuja duniani.
Okay. Okay.
Nilikuja.
Msaada wangu.
Ah.
Msaada wangu unatoka wapi?
Oh,
Natoka kwa Mungu, muumba mbingu na nchi.
my help comes where comes from heaven.
Asanteni.
The creator of heaven and earth. Thank you. Haya. Hivyo.
Eh.
Oh, yes. So she's saying, of course, my help comes from above, the creator of heaven and earth. Thank you. So you see, when you say thank you, they have that courtesy. They bend like this. Hey, hey. Ah, wewe ni mkali. Kuna kitu ingine?
So unajua mimi nasemanga kila siku mpaka nasema tu pole pole kila siku kufunza watu wote, hata shairi yangu yote.
I'm asking her if there's anything. Yes.
Sema nilikuja duniani, wazazi wangu unatoka wapi?
I came to the world.
Natoka kwa Mungu, muumba mbingu na nchi. Asanteni.
Yes.
Eh.
I came to the world. My help comes from heaven.
Nilikuja duniani, nilikuja duniani, wazazi wangu unatoka wapi? Natoka kwa Mungu, muumba mbingu na nchi. Asanteni.
Yes. So she's saying she's been teaching,
Nilikuja duniani, nilikuja duniani, wazazi wangu
so she's rehearsing. So she's been teaching people. Umesema umekuwa ukifundisha watu?
nilikuja duniani, wazazi wangu unatoka wapi? Natoka na unajua watoto wote wanasemanga hiyo kumbo.
Shairi. Oh,
Lakini ni mimi peke yangu najifunza tu pole pole.
okay. She says, other students said it so fast. Me, I learned slowly. And now I've already learned. Sasa hizi umejua?
Shairi.
Eh, si unajua?
Mimi najua.
Eh, good girl. Sasa wewe unafaa kwenda shuleni. I'm telling her now how she needs to go to school. Sawa? Uende shule usome kwa bidii. I'm telling her if she goes to school, she works hard. Utasoma kwa bidii? Si umesema utasoma kwa bidii? I'm asking her if she'll really work hard. Utasoma kwa bidii? Guys, that thing is really making a lot of noise. But okay, Cherono. So uko sawa? All right. So okay. So that is it, guys. That's been Cherono or Mercy. She's a very amazing lady. I really like her. And yes, Cherono. So mi nataka kila kitu iko sawa. Mi nakutakia mazuri. Sawa sawa. Alafu tutasaidiana vile tutaweza. Sawa sawa. And of course, telling her we are wishing her all the best and we'll help her where we can. Yes. Haya. Sasa utaambia watu nini? Utaambia watu nini? Au unataka unitembeze kidogo? Utanitembeza mpaka huko kwa gate?
Mpaka wapi?
Kwa gate.
Oh, gate.
Eh.
Sinaenda.
Twende basi.
Alafu nirudi.
Yeah, I have to read. I'm telling her let's go up to the gate and then you come. Acha tufike hapo turudi.
Sawa sawa.
Yeah, let's see. So at least avoid the noise. The power saw is really making a lot of noise. Hey, Cherono. Cherono, wewe ni sharp, eh? That's Cherono, guys. Or Mercy. That's Mercy. Let's call her Mercy. Yes. So unatembeanga hivyo pole pole. Pole pole. Twende tu nakuna. So she needs to take care she doesn't trip and fall. So unatembeanga tu hivyo pole pole.
Unajua natembea alafu na karibu unajua hii mguu unajua hii mguu.
I'm asking her now you usually walk slowly. Yes. She's saying, you know this leg, it doesn't work.
Hii mguu itembei sasa. Tulikuwa tunaambiwa unajua na nini kabisa ni inanisumbua kabisa hii mkono nikishika hata kuoga. Hata kusugua hata na nilikuwa na
So she's saying this hand really disturbs me, even showering, it's difficult.
nilikuwa naambiwa kwa shule nataka hata wanipeleke hospitali kuponywa. Sasa nataka tu wanipeleke hospitali waniponye kwa hii mkono.
So she was saying how she really wants to go to hospital, they fix her hand.
Hata unajua tena nilikuwa naambiwa hata nitembee huko. Unaona huko tena?
Yes.
Nilikuwa naambiwanga tena tembea barabara, alafu tena natembea hivi pole pole mpaka huko mwisho. Alafu nashika miti, alafu tena naenda kwa huyu mama. Huyu mama mwingine anaitwa Mama Malo. Unajua Mama Malo alikuwa analeta wageni.
Mama. So she says,
Alikuwa na unajua ni mwalimu mwingine alikuja ana watoto wengine. Alafu akaambia watoto yake, hebu mseme shairi.
she's a storyteller. Yes. Yes.
Alafu akaambia watoto akasema hatujui.
Yes.
Alafu nani anajua? Unajua nilifunza hao watoto. Alafu nikamwambia nilikuja duniani wazazi wangu wakanilea nikaondoa, nilikuja duniani. Ngoja kwanza.
Anza mwanzo ile hongera.
Nilikuja duniani wazazi wangu wakanilea nikaondoa ujinga wangu. Mama kajaribu lakini alishindwa, baba kajaribu lakini alishindwa, daktari akajaribu lakini alishindwa, mwalimu peke yake aliondoa ujinga wangu. Sasa naandika na tena nasoma. Hongera mwalimu, Mola akubariki. Asanteni. Natazama milimani, je, msaada wangu unatoka wapi? Natoka kwa Mungu Muumba mbingu na nchi. Asanteni.
Eish, guys. Yes, again. So she's saying she used to walk. She takes her walk from here, goes round like this and goes. So one day she went to a certain home there to her person called Mama Malon, the Malon's mom, and then they found kids there. So the kids were just relaxing. Now they told the kids, who knows how to recite a poem? No kid knew how to recite a poem. And her, she said, me, I know how to recite a poem, to recite a poem. And she recited that poem that she has just recited so many times. So she's saying, the poem goes, I was of course foolish, and then God, I was foolish, but the teachers got the foolishness out of me. The doctor couldn't remove the foolishness out of me. My parents, my mother couldn't remove the foolishness at me. My dad couldn't remove the foolishness from me. Congratulations to the teachers. God bless you. Now I can write. Now I can read. God bless you, teacher. So that's the poem. And then it still goes, when I look at the mountain, I see where my blessings come from. My blessings come from heaven. Yes, and thank you, God, for giving us good life. And thank you. So that poem, she taught all those kids, and now they like it. So watoto walipenda hiyo shairi?
Bado napenda.
Walipenda?
Unajua bado unajua nilikuwa nafunza ini wageni wengine walikuwa wanakuja kuniombea ya huyu mama Malon, Mama Malon. Mimi najua mama Malon jina. Anaitwa Frika.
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 Frida.
Frika.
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 So she's saying me, what?
Alafu anaitwa Frika na mtoto yake anaitwa Malon. Alafu mimi najua huyu mama, mimi najua mama wote mpaka huyu mama mwenye anauza kioski anaitwa Margaret.
Huyu nimekuja na yeye.
Margaret Kaptengel mwenye alikuwa anakujanga alafu ananipendanga ananiponya.
Yes.
Unajua alikuwa ananitafutianga kuleta wageni ndio akuje waniombee.
So ulikuwa unamwambia shairi.
Unajua tena ni unajua kwa gogo tena tulikuwa naendanga, lakini nilikuwa naenda kwa gogo alafu tena nilikuwa naendanga tu kutembea, lakini Wakaniondoshea hiyo, wakaniambia tu hiyo ni shetani ishindwe.
Yes.
Wakasema tu wasiongee kwa ukoo kwa sababu ni shetani ishindwe.
Yes.
Nicho tena nikienda kwa hapa.
So she's a storyteller. She says story after story. Wacha niwaambie kitu umesema kwanza.
Ongea tu niongee tu peke yangu.
So she's saying she used to go, she goes around here and then they pray for her. So anywhere she goes, she tells them what she knows, of course, like the poem. Now she says even that whom the Madam Margaret, whom we came with, she really supports her and she really prays for her. So she even brings visitors to come and pray for her. And the visitors say, "Let the devil be defeated." The devil, I mean, that means the devil for the what, for her condition probably. Let the devil be defeated. Yes. So hivyo. So unakuja na kuombea, unasema ishindwe hizo vitu. Si ndivyo? Eh.
Lakini wameniondoshea lakini nikisimama tu hivi mpaka kwa kabisa sianguki, lakini nikifanya kitu tu naanguka. Lakini unajua tena ni siku ile nilikuwa naoga, alafu nilikuwa naoga kumaliza mwili, alafu nikisimama, unajua nilianguka kwa hapa chini ya mchanga kwa meza. Nilianguka juzi kwa nini kwanza kuoga kwa bafu, nikaanguka kwa bafu, wakasema, "Hey, Cherono ameanguka kwa bafu kwa sababu hajaoga." Unajua nilikuwa naoga na kushika maji hivi, unajua mkono tena ishike maji tena kufanya hivi.
Okay. So she's saying she was trying to shower in the bathroom and she fell down and she's demonstrating, this hand cannot shower, like to pour water on myself. So people were said, "Oh, Cherono has fell down." Akasema Cherono ameanguka lakini ukaamuka ukakuwa sawa.
Mama tu akaniamusha tu, lakini akasema tu ni usisimame kwa bafu, ati simama kwa chini ya bafu.
Yes. Yes. So her mom woke her up and she told her, "Don't stand on the bathroom."
Alafu nikioga kwa hapo hivi nikaanguka chini.
Yes.
Unajua tena nilianguka tena hapa naumwa hii mguu hapa
So she fell down and now here is painful. The waist is painful.
nyuma, naumwa hapa ni nyuma ya mguu.
Yes. Hapo ni uchungu. Hapa. She's saying here is painful. Yes. Vile ulianguka.
Nasikia nilianguka siku
The way when she fell down, it's now painful there. So she can really talk and make a long story once. So I have to listen to her first and then translate it to you guys.
Nikitembea tena barabara hivi, unaona saa ile nilikuwa natembea barabara, alafu na hakuna njia ya kupita hapa.
Yes. Now when I
Unajua ninaanguka kwa hii njia ya mchanga ya shamba, alafu tena naenda polepole, naenda polepole,
yes. Yeah. So she's saying, here there's no road. Sometimes I fall here. So I go slowly.
alafu hiyo mamiti, unaona mamiti yenye wamekata, wameshika na firimbi, ile kitu inaitwa, unaona ile kitu yenye inakata miti?
You see these trees that they have cut here? Power saw, Mangira.
Power saw. Power saw ilikuwa inakata, alafu inaangusha mamiti,
Yeah, power saw. Yes. Na wacha vitu hapo.
alafu nikitembea hivyo naanguka chini.
Nakutega. So that power saw, when it cuts trees here, they used to leave branches. Now when she walks, she falls down. And she doesn't like that. Okay. Sasa hii wametengeneza iko sawa. Sasa hii huwezi anguka, si ndio? Hapa ukipita hapa uanguki sasa. I'm asking her now when you pass here you cannot fall. Sasa hii ukitembea huwezi anguka. Unaangalia tu barabara vizuri, si ndio?
Naangalia tu lakini macho tu peke yake haioni, hata kuona hata.
Okay. She said now she can walk, but now the problem is this one eye cannot see. But hakuna shida. Hii macho ingine inaona vizuri. I'm telling her no problem. This other one sees very well.
Ndio nilikuwa nasimama, hata juzi wakaniambia enda simama kwa toilet huko. Simama hivi na uangalie ng'ombe. Nikaangalia hii ni colour gani? Nikaona hii ng'ombe yetu na hizo ng'ombe zingine ni colour gani? Ni black.
Okay, so she's saying even one day she was told to look after the cows and
Hata ule mama tena mwenye anakatiwa miti.
na ukajua ng'ombe yenu. Ukajua ng'ombe yenu.
Nini?
Vile uliona ng'ombe ukajua hiyo ni yenu.
Mimi najua ni yetu hii, lakini unajua ni yetu.
Oh, so she said she was able to identify their cow with other cows. So she said, so she's saying I saw others are black in color, but yenu ni brown.
Mimi naona ni colour black. Ile ni ya mama mwingine ni black, ingine naona inafanana na hii.
So she's saying the other one I know for this woman is, so I know the other woman's, the other neighbor's cow is black, but the other one is brown that looks like this ours, but my ours I can identify. Lakini yenu unaweza jua, si ndivyo? Lakini yenu ukaona.
Yes, mimi naona tu ni yetu.
Yes, then she said.
Alafu walikuwa wananipatianga tena tembeanga polepole hivi mpaka kwenda polepole hivi mpaka pale nyumba ya ng'ombe. Alafu naenda napata tu kitu yenye inaniangusha tu chini na naenda polepole. Lakini hata naambianga hata nani tena ni unajua sigenge wana nini, unajua sigenge inaniparusa.
So she's saying, this barbed wire usually also scratches me.
Sigenge ina
Ilikuwa inakugwaruza saa zingine. Inagwaruza wewe. Okay.
Unajua naambianga watu wanifungulie mlango.
Saying, this barbed wire, of course, scratches her sometimes. She tells people to open for her the gate. Alafu?
Hata mama naambia nataka nitembee kwa upande yote.
Oh, now she says when she wants to walk, she go somewhere, she tells her mom maybe to open for her the gate here. So unaambia na kufungulia gate.
Hii gate.
Oh.
Mimi najua tu peke yangu, lakini ile gate ingine.
Oh, she says she's not allowed to open. But the other one, she doesn't. Ile ingine hujui kufungua.
Mimi najua lakini wananiambia tu usifungue ile.
Oh, she knows how to open that, but they usually tell her not to open.
So unajua ng'ombe ya watu watakuja alafu atakuja kukula vitu.
Yes, because people's cows will come inside and eat things. Oh, that is good. Okay, Cherono. Sawa Cherono. Sasa, wewe unataka mimi nikusaidie aje? I'm telling her, okay, Cherono, what do you want me to help you with? Wewe unataka mimi nikusaidie na nini?
Mimi nataka kabisa nisaidiwe kupelekwa hospitali kuponywa kabisa, ni kunyorosha tu mkono alafu tena nini kupata vitu ingine kuponywa kabisa, kutembea vizuri. Unajua mama tena anaenda kanisa, mimi siendi kanisa, mimi nimekaa nyumbani mpaka mimi peke yangu nakaa. Preso anaenda na Preso anaenda kanisa na mama na Colin anaenda Sanda na papa anaenda in Sanda tena, mimi nakaa peke yangu.
Wewe anaenda nani? So she's saying what she really wants me to help her with is to take her to hospital to fix her problems, even to fix her hands and even her legs so that she can walk well, because now she can't even go to church because even her other sisters go to church, they go to the shopping center. My dad goes to the shopping center. My mom and my other sisters, of course, goes to church. But me, I don't go to church. Me, I just stay at home. So me, I just want to be taken to hospital for my hands to be fixed and my legs to be fixed. So nataka tu tuende hospitalini utengenezewe mkono na utengenezewe mguu.
Alafu nimsaidie mama. Unajua mimi bado sijafanya hata kazi kuosha hata vyombo na kuchota maji na kuoga vizuri kwa hii mkono.
Yes.
Unajua natumia hii mkono peke yake kufanya kazi peke yangu hii kunyorosha hata kuambia hata watu
Okay. So she's saying also, so nataka tusaidie mama.
kuambia mama tu unione hii mkono ifike mpaka hapa juu.
Kimgongo. She's saying, even I can't shower myself because this hand can't even get the back.
Alafu hii mkono ioshe.
And this one doesn't do anything. This one cannot wash. Hii haifanyi kazi.
Hata kushika hata maji ukifanya hivi.
So she cannot wash even, she cannot, yes, to help my mom.
Ishike maji. Hii inakaa tu.
So huwezi saidia mom kwa sababu ya hiyo, si ndio? So unataka tusaidie aje?
Nataka tu nisaidiwe na nataka tu nipate kupelekwa tu kuponywa.
Okay. Her, she just wants to be taken to the hospital for her to be okay. Haya, ukiwa sawa utasaidia mami, si ndio?
Wakinipeleka hospitali nataka nipone kabisa.
Okay, when she's taken to hospital, she just wants to, hey, nice.
Alafu tuende kanisa na mama.
When she's taken to hospital, she just wants to be okay, so that I can go to church with my mom.
Unajua tena bado sijasoma hata sijashika hata jembe hata tena.
She is not even catch or hold a fork to go to the farm.
Hata kufunja hata unajua tena hii mkono nikishika miti hii mkono haiwezi kushika hii miti hata kutoa.
Yes. You know this one, even if I catch a tree, yes, I hold a tree. I cannot even remove a tree. I use to even to say this way, I cannot do that.
Hata kustaka hata mtu hivi. Ni hiki peke yake ndio inafanya.
But this one cannot do that.
Lakini hiki sijajua kwa hii mkono.
She has not known how to do with that hand.
Nilikuja duniani, wazazi wangu wakanilea, nikaondoa ujinga wangu.
Okay.
Mama kajaribu lakini alishindwa, baba kajaribu lakini alishindwa, daktari akajaribu lakini alishindwa, mwalimu peke yake aliondoa ujinga wangu.
Okay. The same point. So that's removed my
Sasa naandika na tena nasoma, hongera mwalimu, Mola akubariki, asanteni. Natazama milimani, je, msaada wangu unatoka wapi? Natoka kwa Mungu, muumba mbingu na nchi, asanteni.
Eish. Okay. Nini ingine unataka? Kando na kupeleka hospitali na kila kitu, wewe unataka nini yako?
Nataka tu nipelekwe hospitali tu kupewa dawa.
Bwana. So I'm asking her, what do you want for yourself? She says, me, I just want to go to hospital to be given medicine.
Unajua tena kwa shule mimi bado sijapelekwa hospitali kwa
Mimi nitakuletea dawa. I'm telling her I'll bring you the medicine.
dawa gani hiyo?
Nitakuletea dawa hiyo ya kuanguka usiai anguka tena.
Oh, ile ya kuanguka.
Eh. Nitakuletea kesho.
Hata kesho utaniletea?
Eh.
Utakuja kesho tena?
Eh.
Unajua tena mimi naitwa Mercy, na ule mama anaitwa tena ule mwenye anakatiwa miti anaitwa Mercy. Unajua tuko na nilikuwa naambiwa huyu mama Ruto alikuwa na mtoto mwingine alikuwa anaitwa Ruto, alikuwa na Ruto, alafu mama Ruto alikuwa anaitanga watoto kap nani Kaprono.
Alafu alikuwa anaambiwanga mimi tena nono kuja unichungie mtoto. Alafu naambia mama nimeitwa na Mercy ule mwenye tuko na yeye China Kapkiprop hapo. Alafu naenda kuchungia mtoto, ananiletea mtoto nimshikie na kunini hivi, kunini polepole hivi alale. Alafu akilala naambia mama, mama amelala. Alafu akaenda kulalisha na kukaa na yeye na kuchungia mpaka saa 6 tena kuchungia mpaka ifike saa ya usiku kidogo. Alafu tena na alafu saa 6 tena ananini chakula, ananipeanga chai hata chakula.
So she's saying, she's just a storyteller. So she's saying, even my neighbor there, the person whom the power saw is cutting trees for, we share names. Her name is Mercy and I am Mercy.
Hata mama nani tena, unajua Margaret huyu mlikuwa mnakuja naye, alikuwa na gogo, ule ni gogo, ule ni gogo ya Kapchongwa.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Alikuwa ako na daktari mwingine, alikuwa anaambia mama ati aliona mimi nikitembea na yeye, alafu akaambia tukaenda kwa Margaret, alafu tukafika tukakaa kidogo mpaka tunataka tuende nyumbani. Alafu mama Mbuyu nini peleka sisi mpaka barabara, alafu akaambia sisi ati ngoja kidogo tu niwapeleke kwa nani ule daktari mwingine mwenye ako kwa gogo. Unajua daktari ule gogo alikuwa na dawa ingine, alafu hiyo dawa akachoma. Unajua hii kitu yenye wanaongea Kalenjin, ile kubwa kabisa ile ni tigityot, ni tigityot kabisa, ile kubwa kabisa, ilikuwa kubwa. Alafu hiyo daktari akapewa hiyo dawa choma, akafanyia mkono hivyo sana mpaka nashika hivi kidogo bado ni kubwa hiyo tigityot.
Mm. Sahi.
Hii imeenda nimekula kabisa mpaka nikikula hivi, nikikula kabisa polepole hivi mpaka nakula na iko inaenda polepole hiyo tigityot.
Mkono. So guys, she's a storyteller. She just says story after story. So she was saying the person, the lady whom the trees are being cut, her name is Mercy. And she's also Mercy. So she likes the way that they share names. So she even says the mother usually calls me sometimes to go and take care of her baby. And I even caress the baby to sleep. When the baby sleeps, I wait for her to come in the evening. And she comes and she gives me food. She gives me tea. And yes, I tell my mom I was there. And that is it. And then again, she's saying, even there's another mom here, a friend of Margaret, the lady whom brought me here. His son is a doctor, a certain doctor, maybe a traditional doctor, that burnt something and put on my vein was popping, was big.
Unajua tena
So she put something and burnt and burnt it here, and currently it's gone. So it's doing good. So she's just explaining that.
lakini hii kidole, hii kidole hii unajua nikuonyeshe vidole ni mzuri.
Yes. Yes. She's saying, let me show you the fingers that is okay.
Ni hiki, ni hizi ni mzuri, ni mzuri, lakini hiki hii che kutana na hizi hizi tu peke yake nilikuwa naambiwa na daktari hii ni mzuri.
This one is okay. Yes. Oh, gani ni mzuri, hizi ni mzuri. Okay. So she's saying all these ones.
Lakini hii ni mbaya.
Okay, so she was saying she was told these three and this one are okay, but this one is not okay. Hii uliambiwa si mzuri. Okay. Hiyo haifanyi kazi.
Unaona unaona nikiita hata mtu hivi afanye.
Haifanyi. So this one is not active, but the others are okay. So hii lakini nikikwambia ukishafanya fanya ile kushikashika mpira hivi itarudi ikuwe sawa.
Lakini unajua lakini ni mpira tulikuwa tunaambiwa na walimu, tulikuwa naambiwa na walimu wasichana mshike mpira ila muende katikati moja, alafu mwingine akuje mwisho, alafu mwingine akae katikati na kutupiwa hivi, na mimi natupia hii mkono, alafu lakini mimi sichezi.
I'm telling them the physio thing will make it okay. Yes. Alafu na windani. Oh. Oh. Okay.
Lakini ile mpira ya kuswaga mtu hivi, unajua ni boys, ni boys ndio anapewa hiyo mpira kubwa kabisa kuswaga, lakini mimi sijaswaga hata mpira, lakini mimi siswagi kwa hii mguu, mimi naswaga kwa hii tu.
Mm. Yeah, boys. Yeah. Okay. So unaswaga kwa mguu ingine. Unajua kuswaga?
Mimi sijapewa hata mpira kwa shule hata kuswaga, mimi nakaanga tu.
Lakini huwezi swaga. Okay. Guys, she's saying I was of course talking about the small ball to help her hand. But she's saying, in school, we girls were just given this, there's a game, guys, that you use a small ball to throw. There's a girl in the middle. Here in Kenya, it's called kati. So there's a girl, some three girls, so three people. One, of course, in the middle, whom when you throw the ball and it touches her, she's out of the game. So the next person comes in. So you throw, you throw. So she says she used to play that and she only throws, but she doesn't get and play in. And then she says, but the big ball is for the boys. The soccer or the football is for the boys.
Now the boys kick that. Her, she can't kick that. Okay.
Hata kujipaka hata hivi. Hii mkono ifanye
Kufanyaje? Kujipaka mafuta.
piga moto.
Oh, she's saying even to slap someone or something, this hand cannot do that.
Hata kujipaka mimi nashika tu. Hata nikishika hata mimi natoa tu kwa hii mafuta na kushika kwa hii mkono na kufungua tu peke yake, alafu nashika na kutoa tu mafuta na kushika mafuta kwa hii mkono na kuweka tu meza na kufanya tu hivi na kufanya tu polo na kupaka tu hivi, lakini hii ipaki mkono hii huwezi kufanya hivyo.
So she's describing how she applies oil on herself. Yes. Yes, but this hand doesn't. Yes, that hand cannot do that. Yes. Okay, so she's saying, of course, guys, even applying oil on her body, she just holds it with this hand and then uses this hand to remove the scoop and then applies it on herself. But this hand again, the other hand again, cannot. So her main complaint is this hand. So shida yako kubwa unataka tu mkono itengenezwe na mguu iko sawa. Hiyo wewe unataka shida yako sana ni unataka hii mkono yako itengenezwe. Hiyo ndio kitu nataka nikusaidie nayo.
Hiyo dawa unitafute kabisa, hiyo dawa kabisa unitafutie kabisa kuniondosha ile shetani, alafu najua, lakini nataka nikwambie unitafutie hiyo dawa kabisa nipone kuondosha ile shetani kizunguzungu, alafu nikiona kabisa kizunguzungu imeondoka mpaka nishike hapa, nikishika hapa sianguka.
Dawa nakuletea kesho. Kesho. Nakuletea kesho. Hiyo nakuletea kesho. Yeah. Yes.
Unajua tena nikitandika kitanda, mimi sitandiki hata kitanda tena kwa mkono. Hata unajua niko na sanduku yangu tena mimi niko na kifunguo.
Okay. Hapa.
Niko na kifunguo kwa nyumbani. Mimi naletanga, unajua shule yangu wanaibiwa manguo.
Najua. Shule wanaibiananga.
Ni watoto wa shule wanaibiwa.
Yes.
Unajua kuna matroni mwingine alikuwa na tulikuwa na wengine unajua mama mwenye alikuwa ananisumbuanga ni matron.
Yes.
Analetanga watoto wakuja, anaosha watoto, ananiita ati Cherono. Mimi naitwa Cherono.
Yes, I know. She's saying, you know, my name is Cherono.
Alafu nikuje unipakie watoto na unibebe maji, alafu unichotee maji, alafu uniwekee hapa na unichotee na uniletee na unichotee na uniletee na kupaka watoto. Alafu nikiona umesaidia mimi utanipea namba nipigie mzazi yako. Unajua mimi niko na namba yangu. Nikwambie hiyo namba yangu.
Yes. She's saying, you know, I have my phone number. I can tell you.
Hiyo namba yangu sasa mimi najua hiyo.
Hebu sema.
Namba yangu ya baba ila zamani na ya mama ila zamani, na mimi najua yangu tena ile mama anatumia.
Tell me to say. Yes. Saying she knows her dad's phone number and
Ile nini 07 0791 9 0791 9206 50.
what? Hey, that's her mom's number.
Hiyo ni ya mama.
Say it again. Sema tena.
0791920650.
Hey.
Hiyo ni ya mama sasa.
That's her mom's number. But if you want to get it as an international, you remove the 0 and put +254, which is the code. So +254 and then 7 and then you continue. So you need mama.
Hiyo ni ya mama. Alafu baba, alafu mama ya zamani ni 070 ila mama ya zamani 0700805.
So her dad's number. Yeah, mom's long time number. Eish.
Lakini mama hatumii tena hizo. Alafu baba tena alikuwa na namba yake nilikuwa shule nikipigia ni 0 071050.
She doesn't use that number again. Yes. So dad had a number that I used to call.
Hiyo ni ya 50 ni 071050 ni ya baba hiyo, lakini baba hatumii tena hiyo.
Okay.
Lakini baba sijajua namba yake ile yenye anatumia.
Okay. So she says that number, her dad's number that she used to know is that, but currently the new number she doesn't really know. So she's quite a storyteller. Even there's a story she said that I was supposed to translate to you, but she added more stories, so I forgot.
Unajua tena
Oh, she was talking about I forgot.
alafu tena unajua tena shule wameambia watoto mwende mponywe kwanza mpate dawa,
Oh yeah, she was telling me all she needs is medicine. So I was telling her I'll bring you the medicine because she said yes, please.
alafu mkuje shule.
Yes.
Unajua tena kazi iko shule tena tumepewa tena kazi ingine ati watoto mkuje wale wakubwa nyinyi mwende mponywe, alafu mkuje mpewe kazi ingine. Unajua tumepewa kazi ya shule ya kutengeneza nini? Ya kukula. Watoto wanaenda huko kupewa kazi ati mkuje mpewe kazi ya mkate, mtengeneze mkate ile inakaa kama miti.
So she's saying, you know, in school you've been given work to do.
Alafu wanatengeneza mkate hivi kubwa kabisa mpaka ikifika huko.
Come, we teach you how to make bread. And they make a very big bread, bread that goes up to there.
Alafu wanakata, alafu wanakata, alafu wanakata na kuweka tin na kukata na kuweka tin na kukata na kuweka tin na kukata na kuweka tin, alafu unapatia mwingine, alafu ikijaa unapatia hiyo mwingine, alafu hiyo mtoto unaambia apelekee mwalimu, alafu mwalimu anatengeneza hiyo mkate, alafu Mwalimu anapea watoto na wapee ule mtoto mwingine aweke kwa nini, kwa cupboard juu.
And then they cut, and then they put in a tin. They cut and put in the tin. And then you give another person. When the tin is full, When the tin is full. Yes. Yeah.
Cupboard ndani.
So she's just saying, just making stories, saying they're making bread, they put in the tins, and then the tins we give the teacher, and the teacher puts it in a cupboard. So, uko na story mingi.
Unajua shule yangu tena niko na shule yangu tena ingine inakutana na yangu.
Yes, I'm telling her she has a lot of stories, but I want us to end.
Unajua shule yangu tena iko.
Yes.
Unajua tulikuwa na shule gani tena iko huko Iten.
Yes. See, you know which school you have?
Hiyo shule ni shule yangu inaitwa Mindililwa Special School.
Our school is called Mindililwa Special School, and then another school,
Alafu tena ile shule ingine tulikuwa tunaitwa Mindililwa Primary tena. Mindililwa Primary School.
another one is called Mindililwa Primary School.
Eh, hiyo ni Mindililwa Primary.
Okay. Hebu angalia, mimi nataka uniambie pikipiki inakaaje? Hii pikipiki. Unaona hii pikipiki?
Pikipiki, hata pikipiki nimeona, hata pikipiki hata siku ile alikuja nyumbani na alikuwa anakujanga.
Oh. So hii inakaaje? Hii inakaa smart.
Si mimi naangalia.
Iko smart.
Hata saa kama na unaona tena mimi tena kama mimi naenda barabara, hata naona hata tena unajua tena nilikuwa nasimama hivi, alafu tena naenda, alafu nasimama naona nani huyu anakuja na pikipiki, alafu nafanya hivi.
I just wanted her to give us, if it will wow her, just for that reaction. But she's giving other stories. No, so she's like, me, I've seen motorbikes.
Alafu naona hivi, wewe anakimbia mpaka nasema,
Even I saw people come with motorbikes, and when I see like this, I look and say, hey,
mpaka naona kusema ati hey, ndio ile anakimbia mbio.
there I see it's going fast.
Alafu tena kwa Margaret tena naona pikipiki tu
Even at Margaret's place, I see motorbikes at Margaret's place.
nikienda kwa Margaret hivi, nikisema nataka niende kwa huyu mama, naangalia tu chini, naangalia nyuma, naangalia nyuma tena ndio wasinikanyage.
Okay. So she's just saying, she knows motorbikes. When she even goes to the road, I'm careful so that the motorbikes doesn't knock me.
Hata tena kwa hapa,
Yes.
hata watoto walikuwa napewanga tena kazi ya kuosha nyumba, wakasema tena mimi nifanye kazi ya kuosha vyombo na nini, toilet.
Yes, let us go back. Because she has a lot of stories. Yeah. Yes.
Wanapewa watoto toilet, lakini mimi sioshi hata nyumba.
Wapi hiyo ni shule? So in school, they give other kids job to wash toilets and stuff, but me, they don't give me job.
Lakini hata hii toilet mimi naanguka daktari.
Yes.
Unajua tena mimi kwa toilet hiki mimi naendanga na kushika ndani na miti ya toilet ndani naanguka tu chini.
She's calling me doctor, doctor. Yeah. Yeah. You see, even in the toilet sometimes, when I hold a tree, I can fall in the toilet.
Hata nilianguka hata juzi nikikuja.
I even fell the other day. Okay, hakuna shida. Utakuwa sawa. Sawa sawa. So leo mimi nitakununulia sukari na ninunulie maziwa, si itakuwa smart.
Maziwa.
Mko na maziwa?
Ah, wewe maziwa. Unajua tena kuna mama mwingine anaitwa Chini tena. Unajua ile Chini?
Stories. Yeah.
Chini ni kwake naitwa nyumba yake naitwa Kap.
I'm just trying to tell her I'll do some small shopping for you. Now she's saying, you know, there's another woman called Jane. Huh.
Chini ni ya mama mwingine anaitwa mtoto yake
Tuendange hivi.
anaitwa nani?
I'm telling her let's be going that way.
Anaitwa Chebet. Alafu huyu mama alikuwa anakujanga nyumbani kuniona mwili. Alafu anakuja analetea mama maziwa.
Okay. So I
Unajua mama hapa hayuko na hana maziwa.
okay. So I'm telling her, can I go? When I go to the shop, can I bring you some milk? So she's saying, oh, there's another woman called Jane. When she usually comes here, she even brings us, when she comes to see me, she brings us milk. And you know, my mom doesn't have milk. Okay. So, nitakununulia vitu kidogo leo. Sawa sawa. Nitaambia Margaret aletee nyinyi vitu kidogo kwa shop, kwa duka. I'm telling her, I'll tell Margaret to bring them some food shop. Sawa?
Kitu gani?
Wewe unataka nini ya kukula?
Mimi natakanga sweets na tamtam na biscuit.
She's saying she wants sweets, biscuits. Ah, hiyo utaletewa leo. Sawa? I'm telling her that you'll get today. Hiyo utaletewa leo. Sawa? Tamwambia atafuata kuletea.
Hata unajua tena mimi
I'm telling her I'll tell Margaret to bring them.
ningepewa soda.
Yes.
Unajua tena ningepewa soda kama natumia soda na nakunywa. Unajua ni hii mkono tena isishi. Huwezi shika, unajua tena.
Okay, she says, you know, when I'm given soda, I even drink, but this hand doesn't hold.
Unajua mkono ishi.
Hiyo ingine inashika.
Naangusha. Ah, hii hiki.
Yeah.
Nashika tu hii chupa na kufanya hivi, na kufanya tu hivi.
Yes, and I hold the bottle and put the bottle like that.
Alafu nakula mkate na kushika chupa na kukunywa tu.
And then she eats bread and then takes the bottle, then drinks soda. Okay. So utaletewa leo alafu utakunywa, sawa? I'm telling her they'll be brought to her and then that is it. Okay, sawa sawa. Sasa tumemaliza video. I'm telling her we finished the video, she's smiling. So utaambia watu kwaheri. Utaambia watu kwaheri. Watu wenye wanakuangalia hapo. Utaambia bye.
Bye.
I'm telling her they'll tell you go. Twende huko alafu tuambie bye huko.
Ah, naangalia tu nini hii pikipiki.
Oh, she's saying no, I'm just looking at the bike.
Bye, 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 bye.
Bye. Bye. Bye bye.
Bye, bye.
Yeah. Okay. Slowly. Twende hivi usikanyage hivi. Telling her you go this way so that she does.
Ah, mimi naangalia.
Oh, she's saying I'm seeing. Oh, unaona?
We.
Pole pole.
Unajua mguu karibu nianguke.
Slowly. Oh, pole.
Unajua.
I'm telling her slowly so that she doesn't fall. Okay. Twende basi huko, tuseme bye, alafu mimi nitakutumanisha ulete vitu, sawa? So I'm telling her let's go this way, we say bye and then we'll let her be brought things. Some shopping. Haya, twende utakaa chini kidogo, si ndio?
Ah, mimi nasimamanga hata mimi
Hauna simamanga? I'm telling her go sit. She said no, me I stand. Okay. Hey guys, it's been a very special moment with Mercy Cherono. So I've just been assessing her, seeing her condition, how she is, and she's quite an amazing lady. So let me finish it up. Haya, sasa sisi tuache nimalize. So sawa sawa.
Oba.
Sasa yes, amenipigia story mingi, ako na story kweli.
Eh, katembean. Huyu ako na story.
Yes, I'm telling them she has a lot of stories.
Cherono nzuri story. Ako na story kweli.
Hey, she has told me a lot of stories.
Hataki mwenye Kuboeka.
Jamaa ako na story mingi. Hataki kuboeka hivi.
Eh, kongoi Cherono.
So she has a lot of stories. So nitamaliza. So nimesikia kila kitu. So nimekwambia vile tutasuluhisha mambo. Mkono vile itafanyika. Dawa nitatumanisha kesho. Kesho nitaleta mwenyewe. Alafu akiwa tayari kwenda shule tutaenda shule. Cherono.
Oh,
Kele kale nee mwalimu?
Cherono.
Cherono.
Unataka kupumzika? Unataka kupumzika?
Kiwe kot michi itebi ng'weny.
Oh, kalen sitembea tugul.
Mimi sikai, mimi natembeanga hivyo.
Oh, eh.
Oh, okay.
Mimi natembeanga hata mpaka huko.
Okay, she said, no, I'm not going to the house. I'm just walking around.
Itebi kora muny kidogo, muny kidogo.
Ah, mimi sikai. Mimi nasimamanga hata hivi.
Okay. Aya. Okay.
Hata sichoki hata kusimama.
We talk, she said, me, I walk. I don't like sitting. I don't even get tired while standing. So napenda kusimama. Sawa. Okay. So hiyo physio nimekueleza, physiotherapy for this hand to at least help with the paralysis. She really wants us to fix for her this hand, but we'll see. And then the medicine hiyo dawa tutaleta kesho. And then we'll see how we'll take her to school if she's ready. Sawa sawa. Akiwa tayari shuleni tutasema. Alafu tuone vile tutamfanyia. Sawa.
Anasema ati mwalimu alisema
Na tulienda shule nikapata mwalimu, nikaambia mtoto anataka shule.
So,
Akaniambia ni miaka ngapi? Si huyo mtoto amekuwa mkubwa, ni mwalimu yake. Akaniambia sasa sidhani kama huyo mtoto bado atakuja shule, amekuwa mkubwa. Akanionyesha watoto, akaniambia hata sasa kama huyu sasa hawezi maliza 2 to 3 years hapa. Sababu hatutaki mtoto mwenye, hatutaki watoto wenye wanakaa more than 2 to 3 years na hatuoni mabadiliko.
Kamengechit
Sasa akaniambia sasa huyo mtoto wako ni founder ya hiyo shule, sidhani kama ataendelea tena. Nikaambia sasa nifanye aje sasa?
Okay.
Ako kingomi sukul konyoe alikuwa anapewanga.
So she's saying, the teacher said in school that now her age has really progressed and she's among the founders of that particular school.
Kiole kerichek sikikochi kwa sukul.
So the teachers were like, there's no need to bring again her back to school.
Kiole kityo kerichek sikochi lakwet sikikochi.
So I don't know. Okay, ni sawa tu. Anaweza fanya some schooling tu, some other skills, afunze in future anaweza funza skill ya kushona ka kushona ka kitu. You know, ile crochet. I'm saying she can get a skill. You can find somewhere where afunze ka skill tu, ka ujuzi.
Ka ujuzi.
Hata kale ka kushona shona sweta na uzi. She can know that. Najua akijua atajua vizuri sana. So you'll see her.
So ile matatebi mwalimu kora ale ara kile mara tamanato kikobwat kora kole ara kilyon.
Uliza tu if
Juu anapenda shule.
tuulize mahali tutapata skills.
Sababu anapenda.
Okay.
Anan komi tuguk alak chemuch kanetutik alak chemuch kenet
Yes, kama kuna other technical things that can be taught. Si lazima kufunza 1, 2, 3 or what. She'll be taught a skill.
Tuguk alak chemuch ketoret
I'm saying it's not really necessary that she be taught these things like education. She can be taught things like skills that will help her out there. So utauliza about hiyo ujuzi kama inaweza funza ujuzi ya kusaidia yeye.
Kweli.
Yes. Okay, so tutashughulikia hiyo. Hiyo tutaona fanya polepole basi tuone. But kesho mimi nitaleta dawa and physiotherapy ufanyie saidia yeye kufanya hivyo. So I think that is the solution that we got for them. We'll give them that medication tomorrow. We advise on physiotherapy, and then that's getting her a skill. We'll do it slowly by slowly. Sawa sawa. Kuna kitu kingine unaona? Sema tu, fungua roho yako useme kitu unahisi unahitaji. I'm telling her to just say what she needs.
Sasa mi nafikiri nilikuwa nimesema sasa Shida ya huyu sasa, shida yangu ni pesa.
Her main problem is money.
Main problem ni pesa kweli, sababu chochote anataka ni
Juu unajua msichana tena mahitaji ni mingi.
Yes. Yes.
mahitaji. Sababu nikiona sasa hata kuna mwezi mwingine nilichunga yeye one month kwa nyumba hakuna hata huyu jirani yangu hakuwa anajua kabisa.
Kitausha tugul.
Okay, so yes.
Mtoto ako chini.
Yeye anatembea ndio wakule.
Na yani nikaona sasa nitakimbilia wapi? Mimi nilinyamaza kabisa. Watu wanashangaa Cherono ameenda wapi? Ako tu na kuingia nyumba aamuke afanye chochote.
So she's saying there's a period, 1 month she was really unwell and they were just in the house here. Even her neighbor didn't know what is really happening and they were just in the house managing her. So her difficulty is sometimes getting her the needs that she needs. So mahitaji yake ni ile vitu za kawaida tu.
Alafu sasa huyu ana select chakula, ako na mahitaji kama msichana sasa kuna vitu mingi. Juu kama ningekuwa na pesa, ningemsaidia yale anataka.
Yes. Yes.
So angekuwa hata hivi.
Yes.
Akitaka chakula yenye mwili yake anafurahia, no money.
Yes.
Akitaka hata manguo kila kitu hakuna pesa.
Yes. So guys, she's saying her main problem is finance. She can't really get her a lot of needs. As a girl, she needs all the other needs of a girl. She cannot really dress her very well because of money. She's very choosy in meals. She cannot eat some meals and some meals she likes. So the meals that she likes, she cannot really get her. So that is her main problem. So mi nitakusaidia leo. What I will do for them is to give them some shopping. Nitakufanyia shopping kidogo kwa Margaret. Atakuletea mchele, sio ni vitu anakula. So we give them rice, we buy them rice, they buy them some sugar, buy them those female sanitary towels, all those things. We buy them just normal shopping, normal home shopping. And yes, once in a while tutakuwa tunaleta pea moja ya nguo, pea mbili. Sawa sawa. Nikienda huko nje nipate nguo smart. Oh guys, if someone is around and you have these good clothes that can fit her, you can give her. Even me, I can give. I think even at home we can find some clothes for her. Yeah, and I can find some clothes for her. So nguo tutapata. Cherono, takuletea manguo smart smart ingine uvae. Utafurahia?
Sindafurahi.
Yes.
Iboiboitu.
I'm telling her I will bring you some other good clothes to
Sindafurahi hata kwa hata
Hebu furahi waone, cheka kidogo.
wear. So she's saying, I'm telling you, they're telling her, like, when you get these clothes, will you be happy? Yes. Now show how happy will you be. Then that's how she was happy. All right. Sasa hiyo tutapata hiyo nguo. Sawa sawa. Okay, so mimi nitasaidia kwa hiyo shopping ya leo. Nitaenda, wewe utaorganize vile itawafikia. But tutachukua mahitaji.
Hata viatu tena.
Hata viatu utapata hiyo, sijali. She's saying even shoes, even open.
Hata slippers.
Yes, we'll get them. That I can get them. I can get them. I know where I can get them. Yes, and my fans around, if you have those clothes that it's become small and can fit her, give us. We'll give it to them. Yes, so that is it. Basi ni hayo. Mimi nadhani nitakuwa nimesaidia kwa kiwango fulani.
Au umefanya.
Kabisa umefanya.
Nikufanyia shopping kidogo, dawa apate.
Hata nikiruka, wei siwezi hata kuruka.
Yes.
Mama alikuwa ananiambia tena ruka polepole hivi, naambia tu polepole hivi, naambia tu polepole hivi.
Saying even I cannot jump, but I can jump slowly like this.
Alafu ananiambia zaidi hivi, zunguka hivi. We, naanguka hivyo.
I can jump very up, yes. Saying I can fall.
Unaona zaidi amu keldo nekakure.
Hivyo tu.
Yes. So she's saying I can jump, but not so high. Okay. So that is it.
Haya.
Mimi nitakusaidia hivyo. Na nadhani hivyo ndio tutamaliza. But sasa mimi nitakuwa around, nitakuwa napitia pitia na kuja kuangalia mnaendeleaje. Sawa sawa. So I'm telling them I'll be around, of course, because her home is just right there. So once in a while I'll be coming to see how they are. So for today we'll give them a bit of home shopping. I'll organize tomorrow, give them the drugs, and Cherono should be happy. And she gets her clothes and everything goes well. All right. So that is it, guys, for today's, and maybe our mom can say something. Sema maneno kitu ya mwisho. Sema kitu chochote.
Mimi nimeshukuru sana
She's very thankful.
kwa sababu hii mi naona ni Mungu mwenyewe ndiye amefanya hii kazi.
She's saying, I see it's only God who has done this job.
Nimefurahi sana, Mungu awaonekanie, awapiganie,
God will see us through and fight for us.
awazidishie kwa kila hali na namna.
God bless you and give you more in any way.
Mungu awasaidie kabisa.
God help you all.
Mungu naye hawezi akawawacha.
God will never leave you guys. See, Cherono, she's having fun.
Asante, thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Margaret, sema kitu ya mwisho. Say something.
Mi nashukuru sana.
She's very thankful.
Unajua Cherono alikuwa ameniambia we ni daktari yangu.
You know, Cherono told me I'm her.
Nikamletea daktari mwingine ya kienyeji.
So she's saying Cherono told her she's her doctor, but she brought her a herbal doctor.
Sasa Mungu ameniletea Kibet ndio kupitia mimi.
So God has brought Kibe through her.
Ndio naona sasa Cherono amepata uponaji, nitashukuru.
And now you see Cherono will be okay and they'll be very happy.
Hiyo ni furaha yangu.
Mimi nakupenda tu mama.
Yes, that's her happiness.
Ilikuwa furaha yake sana.
Cherono is saying, I really, I really love her.
Mi ni jirani hapa na niko na karibu na yeye sana.
Okay. Yes, she's her neighbor. And she's very close to her.
Unajua mama yangu tena.
Yes. Okay.
Tena.
She wants to say, you know, she can say a lot of things. Okay, guys, so that is it. Me, I'm also thankful. I really appreciate that. And thank you so much, Cherono. Cherono, asante.
Kongoi.
Fanya hivi.
Bye.
Lechi bye.
Bye.
Kongoi.
Yes, guys. So I really appreciate the reception. Nashukuru pia kwa kunikaribisha kwenu.
Kongoi.
Na nashukuru kabisa.
Asante.
All right, guys.
Asante Mungu.
So that is it for today.
Asante Mungu.
Cherono is saying thank you, thank you, thank you.
Asante Mungu.
Good, thank you, God. All right, guys. So that is it. That was it for today. Just a story, and you get to see this experience and at least try and change Mercy Cherono's life in one way or the other. So that is it, guys, for today. Thank you so much for watching this video. Kindly like, comment, subscribe, and share. So thank you so much, and see you all in the next video. Adios, muchachos. Sema adios. Sema adios.
Adios.
Sema adios, muchachos.
Adios muchachos.
Muchachos. Okay, guys. Hiyo ni Spanish. Wewe umeongea Kispanish. Umeongea kama wazungu. I'm telling her she's talking Spanish. Anyway, guys, adios muchachos, and see you all in the next video. Bye bye. Sema bye bye. Tuseme bye bye.
Bye bye.
Mwachi lechi so bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Yeah, okay, guys. Alright, guys, so we've managed to buy them some few things. Managed to buy them some tissues over here, some cooking oil, some wheat flour, some chili, some sugar, some rice, and this is very important, some sanitary towels for her. Yes, as a female, that is what she really needs. A soap and washing powder and sweets.
Sweets.
Yes, and even a gel and some, yes, and some green grams, green grams.
Oh.
Yes. All right. So that is it, guys. Thank you so much. And she's here. Umefurahi? Are you happy?
Nimefurahi sana. I'm very happy. I'm very so much.
Happy.
I'm so much happy.
Kongoi.
Okay.
Thank you.
All right.
God bless you.
Thank you so much.
Yeah.
All right. So that is it, guys. Thank you.
Asante sana.
Okay. Yes, Margaret is saying even her shop will now become big because of us, because of our name.
Mungu akubariki kabisa.
Yes.
Kongoi kabisa.
All right. She's saying thank you so much.
Wacha Mungu apanue kabisa hiyo mpaka penye
Panuke ikuwe wholesale.
Yes, yes, yes.
hiyo pesa itatoka.
She's saying the God expands our territories. All right.
Kweli.
Thank you.
Ametubadilisha.
Tumebadilishana.
Tumebadilishana.
Okay, thank you. Say we've changed each other's ways of living, maybe. All right, guys. Thank you. Okay.